Mashabiki wetu wa mpira ni watata sana, yaani lazima tukiri hivyo, ni watu watata na wagumu wakati fulani, na tumeona kuna mechi mbili ambazo mbili au tatu mmesikia zimeleta shida kwenye hatua ya mazoezi ile maandalizi. Kuna mechi ya Azam walicheza uwanja wao kule Dar es Salaam na Transit Camp. Uwanja actually watu waliingia wachache, karibu robo tu ya uwanja, lakini tabia za watu wetu wakaenda rundikana sehemu moja kote huko wazi. Sasa ile ilileta shida sana, viongozi waliona. Sasa mimi katika maisha yangu ya utendaji wa kazi huwa siruhusu na sipendi kuonekana hopeless. Ilituumiza sana, viongozi wanaangalia, ilikuwa live inaonyeshwa usiku, viongozi wakubwa wanaangalia, jamani, what is that? Nini hiki? Sasa ule uwanja wa Azam Complex umepona pona. Yani hata jana nilikuwa nawaeleza ule uwanja umepona kwenye tundu la sindano kubakia gofu, kwa sababu ulikuwa ufungiwe kabisa. Yani ndo mechi ya kwanza tangu mwongozo utoke, tangu Mheshimiwa Rais atoe maelekezo, mechi ya kwanza walau ya kirafiki kabla ya ligi, ndo mechi ya kwanza afu imevunja kanuni zote. Kwa hiyo tukachukua hatua tu ya kuwaombea na hivi na vile, wakapewa onyo. Sasa lile onyo ni kwa viwanja vyote, ni onyo kwamba zile kanuni nne hizi, yani pamoja na mengine, hizi nne hizi lazima zizingatiwe. Na uwanja mwingine nafikiri wa Mtwara walifanya similar, watu wamejazana sehemu moja. Jamani, tuko kwenye kipindi cha mpito, huko mbele tutarejea kwenye taratibu wetu. Maana ukisoma ule mwongozo hata vikanuni vidogo vidogo hivi vinasisitiza wachezaji kukumbatiana, waache kupeana mikono. Kwa tuko kipindi cha mpito, kila Mtanzania awe aware. Jilinde wewe, jilinde, mlinde na mwingine. Kwa hiyo tulitoa baadhi ya onyo kwenye baadhi ya viwanja. Hata TFF nafikiri baadaye waliita Simba, Simba nao uwanja wao wa Bunju kule walijaza watu. Ni shida sana hii. Yaani ni shida mno. Kwa hiyo niko pia hapa Tanga kusisitiza, yani hizi kanuni hizi zilizotolewa, maelekezo ya serikali yaliyotolewa, yani yanatakiwa yafuatwe kwenye mstari ulionyooka kuliko rula. Otherwise instantly kuanzia leo tutachukua hatua. Na hapa sisi tuna monitor viwanja vyote kote nchini, tuna monitor uwanja wowote utakao kiuka mwongozo uliotolewa na serikali. Na viongozi mpo hapa nyinyi, bodi ya ligi na TFF, mna kanuni zenu kwenye swala la viwanja vitakavyokiuka taratibu za serikali. Hazitahusika kanuni za bodi ya ligi wala kanuni ya TFF kwamba sijui utaonywa sijui utafanya nini. Kanuni au sheria itakayotumika ni sheria inaitwa the Public Health Act ambayo ina govern masuala ya afya ya jamii kwenye nyakati kama hizi za zinazokuwa za magonjwa kama haya ya mlipuko, pale serikali ndio inahusika. Kwa hiyo pale ambapo kanuni hizi, na tutarajii hivyo kwa kweli, tumeelimisha, tumekutana kama hivi kote mlikopita, tumepeleka maafisa. Mimi naamini leo ligi yetu itaanza kwa furaha, lakini hili niliseme kabisa, uwanja wowote utakaokosa, sio leo, sababu mechi ziko nyingi zinaendelea. Inawezekana leo mtu akaobserve mechi inayofuata maji yameondolewa. Hapana. Na hatua tutakazochukua tukiona ukiukaji wa hizi miongozo, actually usifikirie utafungiwa kwenye COVID. Tunaweza tukaamua uwanja ubakie zizi la ng'ombe au la mbuzi, tukafunga kabisa usihusike na michezo, kwa sababu sisi tunarudisha furaha, kwa tunataka kuwa center ya kutengeneza vifo na madhira mengine. Kwa hiyo hili nipo Tanga kulisisitiza sana. Tunatarajia na tunaamini sana, tumetoa mwongozo mpaka wenzetu wa TAMISEMI wamefurahi kuwaona watu wa community hapa, watu wa afya. Kote kule tumekuwa na vikao, na kwenye vikao vile makatibu wakuu wote wapo, wa afya, wa TAMISEMI, na tulikubaliana mwongozo ushushwe, lakini vyama na kwenye nani bodi ya ligi na shirikisho tuliwaletea mwongozo kwa kila mtu. Mheshimiwa Katibu Tawala, yani hapa kila mtu mpaka leo anafahamu. Mashabiki wetu tumejitahidi sana, na hapa nilipongeze vyombo vya habari, mmepiga sana nyimbo za wasanii, mmetangaza sana matangazo ya tahadhari, yani kila mtu anaelewa anachopaswa kufanya. Sasa kwenye michezo tunasisitiza zaidi kwa sababu Leo tuko hapa Tanga, Mheshimiwa Rais ameridhia michezo ichezwe na watu wakae uwanjani. Kuna watu Ulaya wanalia huko, ligi zimefunguliwa hawaendi uwanjani. Na hii kuna nchi kubwa kabisa duniani, hata kufungua hizo ligi bado wanabishana, hawajaanza. Kwa hiyo tukikosea, wenzetu Ulaya na kwingineko watasema unaona Watanzania tulisema, yatakuwa maneno mengi, tulijua tu, unajua maneno yetu yale. Kwa hiyo hili ni la muhimu sana, lina maslahi ya taifa.